My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone,
Imani isiyo na mashaka ili Mungu akujibu sawasawa na kuamini kwako. Ninaomba andika tu hivyo, afu itakusaidia, itakupa hatua nyingine mpya. Kristo Yesu asifiwe. Basi fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Warumi ile sura ya 10. Nitasoma mistari kwa kurukaruka, lakini nikikuwekea msingi au kukuonesha ni wapi tunataka kuelekea kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Warumi sura ya 10, nitaanza ule mstari wa 6, nitasoma mpaka wa 8, nitaruka, nitaenda chini kidogo. Warumi ile sura ya 10 mstari wa 6 asema, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwangu, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani ni kumleta Kristo chini. Mstari wa 7, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yani ni lile neno la imani tulihubirilo. Nitaacha hapo. Tutakwenda kwenye mstari wa 10. Anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini atakupata haki, na kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Nitaruka, nitaenda mstari wa 17. Anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa nini nimekupeleka kwenye vipengele kama hivi? Ninakuwekea msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Biblia inazungumza imani chanzo chake ni kusikia? Kama wewe ulivyoondoka nyumbani kwako, ulivyoacha kazi zako, ukaacha biashara zako, ukaacha watoto wako, ukamwacha mume, ukaacha mke, ukaacha vyote, ukaja mahali hapa, nilikuja kusikia neno la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tuko pamoja. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia inakuja kwa neno la Kristo. Anapozungumza imani chanzo chake ni kusikia, unaweza ukasikia vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasikia vitu vingi. Unaweza ukasikia taarifa za habari, unaweza ukaangalia vitu mbalimbali vikakutengenezea imani, lakini mimi nazungumza imani iliyo katika Kristo Yesu. Ndicho ninachotaka tukiangalie. Anaposema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja. Unaposikia kinakuja nini nyuma yake? Baada ya kwamba umelisikia hili neno, unaanza kutengeneza nini ndani yako? Anapozungumza huja kwa kusikia, kwa maana ukilisikia kuna kitu kinatengenezeka ndani. Kikitengeneza hicho kitu, hicho ndicho kinachoitwa imani ya Kikristo au imani ambayo ni ya neno la Mungu ninalolizungumza hapa. Haleluya. Kwa nini nazungumza maneno haya? Ziko imani mbalimbali, viko vitu tofauti tofauti kabisa. Kwa nini tunapozungumza kwamba, au kichwa ninachokizungumza kwamba imani isiyokuwa na mashaka, kwamba hii ninayoizungumza ambayo nisoma kwenye kitabu cha Warumi ni imani isiyokuwa na mashaka. Haleluya. Imani isiyokuwa na mashaka, ili kwamba kukujibu sawa sawa na kule kuamini kwako, ili Ili kwamba iweze kukusaidia, ili kwamba iweze kukupa hatua moja zaidi kwa habari ya kumsogelea Mungu, kwa habari ya kumjua Mungu. Ni lazima imani ya kwangu na ya kwako ijengwe katika neno la Kristo, si vinginevyo. Kristo Yesu asifiwe. Kwa nini ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 11, kama ni wasomaji wa Biblia tukubaliana na mimi, ule mstari wa 23 na ule 24, lakini mimi ninaotaka kuuangalia kwanza ni mstari wa 23. Anasema kwamba ukiamini itakuwa ya kwako. Kwamba kwa maana nyingine imani sio ya kushare. Imani ni ya mtu binafsi. Inategemea unasikiaje neno la Mungu, unalichukuaje, unaliingiza ndani yako, unaliamini kwa kiasi gani, alafu ndipo likutengenezee wewe imani, ndipo likutengenezee msuli wa kuamini kwamba wengine wote wanaweza wasiamini, lakini wewe kwa sababu umejengwa kwenye msingi wa neno la Kristo utaamini, na ukiamini unapokea wewe. Hatuwezi kupokea wote kwa sababu si wote tunaoamini, si wote ambao tumekuja mahali hapa tuna imani sawa sawa. Mwingine ana imani kiasi hichi, kuna mwingine ana imani kubwa zaidi. Na ndio maana tunapofundisha kwa habari ya swala la imani, kumbukani majira ambayo kanisa, ambayo Mungu anapozungumza kwamba ni ujio wa Yesu, Yesu anarudi kuja kulichukua kanisa. Lakini je, anapokuja kulitafuta kanisa, je, ataiona imani? Utanielewa tu. Kristo Yesu apewe sifa. Angalia basi hayo maneno ili yasije yakawa ni maneno ya kwangu kwenye hicho kitabu cha Marko, ili tupate kusogea mbele. Nataka nikuwekee tu msingi. Marko sura ya 11 mstari wa 23 anasema hivi: amin ninawaambia, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini, hayo yasemayo yametukia, yatakuwa ya nani? Yatakuwa yake. Kama niona soma itakuwa ya kwako, kama ni mimi nasoma itakuwa ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yatakuwa yake huyo ambaye anayeamini. Kwamba tunapozungumza kwenye swala la mlima, mlima unaweza ukawa ni magonjwa, mlima inaweza ikawa ni madeni, mlima inaweza ikawa ni ndoa, mlima inaweza ikawa ni ugonjwa, mlima inaweza ikawa ni mambo mengi ambayo kwa urahisi hayaondoki, yanakuwa ni mlima. Lakini Biblia inasema kwamba ukiamini na ukauamuru ule mlima ng'oka, unaondoka saa hiyo hiyo, alafu inakuwa ya kwako. Mwambie mwenzako inakuwa ya kwako. Huu mstari wa 24 anazungumza, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, fanya nini? Aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Hapo sasa ndio kwenye wingi. Lakini pale anasema ukiamini itakuwa ya kwako. Pale anapozungumza anasema ukiamini itakuwa ya kwako. Sasa watu wengi huwa tunatembea kwenye imani ya mashaka. Kwa nini nimeipa kichwa kwamba ni imani yenye mashaka? Ndio maana unaweza ukashangaa kwa siku hii moja mtu anaweza akaingia ibada zaidi ya mbili, akatoka kanisa hili akaenda kanisa lile. Kwa nini? Kinachomsumbua pale ni imani alionayo ambayo yamkini aamini kwamba kama pale alienda akafanya ibada, akaombewa au akasikia neno la Mungu, anaona kwamba haitoshi. Sizungumzi kwenye swala la kiu, ninazungumza kwenye swala la imani inayokuwa yenye mashaka. Yamkini pale alienda labda mtumishi akambandika mkono, pale kwingine anasema labda yamkini nikamuoneshe kwamba ni kwenye bega, ili kwamba yamkini mkono kwenye bega. Nachotaka kukuambia mtu wa Mungu, ukiamini sawa sawa na hilo neno la Mungu linaloachiwa kwenye madhabahu, nataka nikwambie utavuka na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini nataka uone? Kwa nini anazungumza kwenye swala la imani? Ni majira ambayo Mungu anataka kuja kulichukua kanisa. Kanisa Sio jengo kama hili la Adonai. Si kanisa kama mahali ambapo unapoenda kuabudu. Kanisa ni mimi na wewe ambao tunaamini. Kuna mtu anakubaliana na mimi? Mimi na wewe ndio tunaitwa kanisa. Kwa maana nyingine, tusipokuwepo mahali kama hapa, hii inaweza ikaitwa ukumbi, likaitwa holi, likaitwa jina lolote lile, lakini tunapokuwa tumekusanyika, mimi na wewe ndio tunaoitwa kanisa. Haleluya! Kwamba Yesu analijia kanisa lake, anakuja kulichukua kanisa. Je, atalikuta likiwa linayo imani? Ni kweli ninajua mama ulioko mahali hapa, yamkini unapita kwenye changamoto ngumu ya ndoa, yamkini ni madeni ambayo hayaishi, likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linageukia hili. Yamkini baba ulioko mahali hapa, yamkini kwamba ni mikopo ambayo imekupa shida, kwamba Mungu anapozungumza ukiamini leo, ukauambia mlima huu wa madeni, ukisema mlima huu wa ndoa ambayo imenitaabisha, ng'oka, na usipotia mashaka, nataka nikwambie itakuwa ya kwako. Haleluya, itakuwa ya kwako. Shida ni kuamini tu. Haleluya. Mwambie mwenzako amini tu. Usiamini maneno yangu, amini katika neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikusaidie mtu wa Mungu, au nikuoneshe kitu ambacho Mungu anachotaka kukiangalia kwa habari ya kanisa. Kabla ya kuja kulinyakua kanisa, Mungu hataki hata mmoja apotee. Hataki mwana Adonai hata mmoja ambaye Mungu amekuleta Adonai kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa 10, alafu upotee usifahamu hii. Kristo Yesu asifiwe. Ndio maana kila siku mtumishi akiendelea kutufundisha anasema kuna makomando hapa. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo adui mkubwa wa imani, labda nikuwekee hichi. Adui mkubwa wa imani, mwambie mwenzako adui mkubwa wa imani. Adui mkubwa wa imani ni mazingira. Ni mazingira. Mimi sijui wewe mazingira yako yakoje. Mimi sijui hicho unachokipitia mazingira yamekuzuia kiasi gani. Mimi sijui hicho chochote kile ambacho umekiona kwamba kimeshindikanika. Biblia ninaisoma au ninaiamini katika Kristo Yesu inaniambia yasiyowezekanika kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwake aamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mazingira, hizo changamoto, au watu au watesi wanaokutesa, wanaokusababisha usimwangalie Kristo, yeye ambaye aliye imani ya kwetu, embu hayo yaweke pembeni, alafu muangalie Kristo, alafu uone Mungu akikuvusha, alafu baada ya kukuvusha wale wale wataanza kutoa unabii, wale wale wataanza kuzungumza, watasema ha, kumbe anao Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka leo uamini katika neno, alafu tutakapokuwa tumeingia kwenye maombi, nataka nikwambie kuna kila mtu ambaye analisikia lile neno na kuliamini atavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie utavuka. Haijalishi changamoto ni ngumu kiasi gani, lakini ninachotaka kukuambia kwamba kwa utaratibu tulioko na wana wa Mungu wa mara nyingi sana hatuonagi hiyo, lakini ni kazi ya adui kuzileta changamoto, ni kazi ya adui kupitisha anachokupitisha kwenye ndoa yako au kwenye maisha yako, lakini changamoto zisikuzuie kuangalia wema wa Mungu. Changamoto zisikuzuie kuangalia mlango ambao Mungu ameufungua mkubwa kwa ajili yako. Kwa nini ninapokuzungumza hapo kwamba changamoto zisikufanye ukakaa chini, changamoto zisikufanye ukaanguka ukafa kiroho, changamoto zinakuja ili kwamba kwa ajili ya wana wa Mungu ili kutuimarisha. Haleluya. Kwamba changamoto ulionao mama inakujenga ili kukutengenezea msuli wa imani. Utapimwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utapimwaje kwamba unao Yesu? Alafu sio Yesu, tumetoka kwa Yesu tumeenda kwa Kristo Yesu. Utapimwaje kama hizo changamoto hazitafika hapo? Kwamba hizo changamoto iliyoko juu yako haiko kwa ajili ya kukuua. Maana Biblia mahali fulani inazungumza kwamba ugonjwa huu si ugonjwa wa mauti. Kwa maana nyingine huwezi kukuua, na hizo changamoto zote ambazo unazozipitia haziwezi kukuua, ziko kwa ajili ya kukuimarisha. Sasa wewe kama hutaki kuimarika, ni kwamba utakimbia changamoto. Maana Biblia inasema, inazungumza dhahabu ili Ipate kung'aa lazima ipite kwenye nini? Kwenye moto. Sasa kama wewe hautaki kupita hapo, haleluya, mwambie mwenzako hapa ninapopita sio mahali pangu, katika Kristo Yesu. Hizo changamoto, mimi sijui una changamoto ngapi, sijui ni nini ambacho kinatesa maisha yako, lakini zote hizo ziko kwa ajili ya kukuimarisha, kwa ajili ya kukupa hatua nyingine, kwa jina la Yesu. Rudi kuangalia pamoja na mimi kile kitabu cha Waebrania ili nikuoneshe hapa. Fungua kile kitabu cha Waebrania. Waebrania ile sura ya 11. Ni mistari ambayo wengi tunaifahamu sana, lakini nataka tuangalie tu mstari mmoja alafu tupate kusonga mbele. Waebrania sura ya 11. Ukianza ule mstari wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini mimi mstari ninaotafuta hapa nazungumza kwenye mstari wa 6. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendee Mungu ni lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Ukiwa unamwendea Mungu kwa mujibu wa Biblia inasema lazima uamini kwamba yupo. Kama yupo, yuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili ya kukujibu sawa sawa na kule kuamini kwako. Kama unaamini kidogo, anakujibu kwenye hicho hicho kidogo. Kama unaamini pakubwa, anakuamini hivyo hivyo, anakujibu hivyo hivyo. Kama hauamini kabisa, kuna wale ndugu ambao kwa mujibu wa Biblia inazungumza walimwambia Mungu tusaidie kwa kutokuamini kwetu. Sasa sijui kama kuna watu wa namna hiyo hapa Adonai. Sijui kama tupo. Kwa jinsi ambavyo tumejifundisha vitu vingi, yamepita mafundisho mengi mengi ya watumishi mbalimbali ya kutuimarisha mahali hapa. Anapozungumza maneno haya, lakini ukiangalia ile sura ya 10 ambapo ndipo tunapotafutia pointi ambayo ya hichi kichwa ambacho nilichokupa, Waebrania ile sura ya 10, tupate kuona tu sura ya 10 ule mstari wa 37 mpaka ule wa 39. Waebrania 10:37 mpaka 39. Asema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hakawii. Nimekuambia Yesu anakuja kulichukua kanisa. Lakini 1, 2, 3, ninaomba tusome wote ule mstari wa 38. Hebu tusome kama tuna uhai. 1, 2, 3. Lakini anasema lakini mwenye haki wangu. Anapozungumza mwenye haki wangu, kwa maana wapo ambao hawana haki ya Mungu. Kwa tafsiri yake ni hivi kwamba wako ambao hawajaokoka au hawaamini katika Biblia. Ndio maana anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Akisitasita, yani akiona mashaka, akiona kwamba hichi, yamkini kuna watu wengi hapa na wewe labda ni shuhuda, unapitishwa kwenye kuongozwa maombi au yanaombwa maombi kama yaliombwa jana mahali hapa, lakini umeomba kwenye kinywa, ndani kulikuwa hakuna kitu.
Sasa kwa nini tunaposisitiza kwa habari ya swala la imani? Imani ni kitu ambacho hakionekani, ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Kwa sababu Biblia inazungumza kwenye swala la kuamini, hata shetani anaamini, tena yeye anafanya nini? Anatetemeka. Kwa hiyo yeye haimsumbui, lakini shida inakuja hapa. Anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa maana nyingine, nje ya imani hakuna kumpendeza Mungu. Haleluya. Kwa maana hiyo, kama hatutembei kwenye swala la imani, tunajua tunaponywa kwa imani, tunajua tunafunguliwa kwa imani, tunafahamu kila kitu kinachofanyika. Hata unapotoa sadaka, usipotoa kwa imani, kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema ni dhambi. Haleluya. Inazungumza, inasema ni dhambi. Anasema naye akisitasita, roho yangu haina furaha. Kama roho ya Mungu haina furaha, kwa maana hiyo hayo maombi ya kwako ni bure. Hayo maombi ya kwako yatakuwa ni sifuri. Mungu hawezi kujibu hiyo. Lakini kama ukiwa umeomba ukaamini, furaha ya Mungu ni anataka ile ya kujibu kwa kadiri ya kuamini kwako. Haleluya. Nje ya kuamini ni dhambi. Kwa nini? Sio maneno ya kwangu. Ndicho tumeona kwenye Waebrania sura ya 10 huo mstari wa 6. Asema lakini pasipo imani hakuna kumpendeza. Kama impendezi Mungu, kwa maana ni chukizo kwa Mungu, na kama ni chukizo ni dhambi. Amen. Sasa itatusaidia, itanipa mimi hatua, itakusaidia pia na wewe kwamba yamkini uko kwenye hichi kipengele, ni kweli unaamini lakini hauzingatii ndani. Sasa hapa anapozungumza, angalia mstari wa 39, asema lakini sisi, kama uko kama mimi, kama unaamini katika mimi hapo, asema lakini sisi hatumo miongoni mwao wenye imani na kusita. Ukisoma kwenye tafsiri nyingine ya Biblia, kama Biblia Habari Njema, anapozungumza kwa habari ya kurudi nyuma, anazungumza kwamba kule kusita na kupotea, Biblia inazungumza ni kurudishwa nyuma. Sasa badala ya kwenda mbele unarudi nyuma. Kurudi nyuma tunajua ni kazi ya aina fulani hivi ya wadudu ambao watu fulani wanaweza kanielewa, huwa anasukuma nani. Lakini sisi Biblia inatuambia kwamba mimi na wewe ambao tunaamini katika Kristo Yesu hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Mungu anataka kuponye mama. Mungu anataka kuponye baba. Mungu anataka kuponya kijana wa kike na wa kiume ulioko mahali hapa. Lakini je, Mungu anauliza akija kwako ataiona imani? Aji kwa sababu ya kwamba unaumwa, aji kwa sababu una haja ya hichi na hichi, aji kwa sababu labda umekaa muda mrefu haujaolewa, haujaoa, haujapata chochote. Yamkini kwamba unaweza ukasema huyu mtumishi anazungumza kitu gani? Nazungumza kwa habari ya swala la imani, ili kwamba imani ya kwako itakapokuwa imenyanyuka itakusukuma wewe kupata sawa sawa na kule kuamini kwako. Kule kutokuamini kwako kuna kuchelewesha, kuna kuweka unakaa muda mrefu. Yamkini haina tofauti na yule ndugu ambaye aliokaa miaka 38 akiwa amekaa kwenye lile birika la Siloamu. Walikuwa wanakuja watu, maji yanatibuliwa, wanatumbukizwa kule, wanafunguliwa, wanaponywa, wanaondoka, lakini yeye yupo tu, anakuwa amebaki tu kwenye lile eneo. Yesu anakuja, anazungumza naye, anamwambia mimi sina mtu. Kumbe alikuwa hajui ni nani anayezungumza naye. Laiti angelijua ni nani ambaye anayezungumza naye, angemwambia Yesu, ninahitaji kuponywa, ninahitaji kufunguliwa, nimekaa muda mrefu hapa. Lakini anamwambia mimi sina mtu. Oh, yamkini sijui kama kuna mtu ambaye yuko hapa. Mimi sijui napita kwenye jambo gani, hilo jambo limekaa kwenye maisha yako muda gani. Nataka nikwambie leo Mungu anakwenda kukunyanyua tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakwenda kukunyanyua tena. Shida au wewe hapo uliko, amini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunasoma kwenye kile kitabu ambapo watumishi wengi wamepita sana hapa, kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 18, kuna mstari fulani uko pale chini, lakini hebu tuangalie tu. 18 Luka.
Ukianza pale juu anasema mstari wa kwanza, akawaambia mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Sasa mimi natafuta pointi. Anazungumza hivi mstari wa 7 na ule wa 8, asema na Mungu je, awapatii haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Mstari wa 8, na waambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Ni kweli kabisa mama ulioko mahali hapa, Yesu anataka kuondoa ilo tatizo. Yesu anataka kuponya huo ugonjwa ulionao kama ni mgonjwa. Yesu anataka kukujibu leo, lakini anauliza ndani ya huyu mtu, ndani ya huyu mtu, ndani ya huyu mtu, je, kuna imani hata kidogo? Ili kwa sababu ya ile imani ni mjibu sawa sawa na imani alionayo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa hata kidogo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, je, nikija kwako nitaiona imani? Anachokitaka Mungu ni imani. Kwa nini watu wengi tumepoteza msingi ambao msingi kwa mujibu wa neno la Mungu ni imani? Kwa sababu gani? Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Warumi tulichosoma, anasema kwa moyo mtu huamini akapata haki, kwa kinywa akakiri akapata wokovu. Kwa maana nyingine, wewe umekuwa na haki. Kwa maana hiyo, maisha ambayo unapaswa kuyaishi si maisha ya ovyo ovyo, sio maisha ambayo hayampi Mungu utukufu. Wewe ni mtoto wa Mungu, unafanyika mwana. Kwa nini? Unapokuwa umefanyika mwana, una haki na kutaka vitu vyote ambavyo baba yako alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anapozungumza maneno haya anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, sio ataishi kwa kuona. Haleluya. Ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa sababu gani? Biblia inasema vinavyoonekanika ni vya muda, visivyoonekanika ni vya milele. Kwa mujibu wa kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 ule mstari wa 18 anazungumza hayo maneno. Nianze ule mstari wa 17 nikuoneshe tu kitu. Anasema maana ziki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Mstari wa 18, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Kumbe Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe imani kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na uhakika. Ili upate uhakika ni lazima usiangalie kwa macho haya. Haleluya. Ndio maana nikakwambia kwamba adui wa kwanza wa imani ni mazingira. Kwa nini unaomba hapa, baada ya kuomba ukatoka hapo nje ukasema hivi kweli kile kitu kitawezekana? Kule kufanya hivi inawezekana kweli? Sasa kule kutokuamini kwako kuna kutengenezea Mungu akujibu. Unatembea na hilo jambo lako miaka nenda rudi, unatembea nayo kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa 10, lakini kuna mwingine atakuja leo tu atalisikia hili neno akaliingiza kwenye matendo. Kesho nataka nikuambie atakuwa hapo, lazima atakuwa amepiga hatua. Kwa nini hapa anazungumza hivi? Anasema visivyoonekanika tusiviangalie vinavyoonekana, kwa sababu nikiwa ninaiangalia mfano hii speaker hapa, alafu nikaanza kumwambia Mungu Naiomba spika hii hapa. Hiyo sio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio imani. Lakini kwamba ukiona unamwendea Mungu lakini haukioni kile kitu, lakini ndani yako kuna kupa uhakika. Hiyo ndio imani. Haleluya. Ni watu wengi wana imani tofauti tofauti, lakini mimi nazungumza imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Ili ipate kutupa hatua moja zaidi, ili kwamba tusikae tena hapo, tusio ni watu wa mashaka, tusio ni watu wa kusitasita. Kwa nini kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo watu wote kuna maneno anazungumza tena pale, ili nipate kukupa, alafu tuende tuingie kwenye maombi. Takuongoza maombi kwa muda, alafu wewe mwenyewe ndio utapima uko kwenye kundi gani. Yakobo, nadhani ile sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza. Nitasoma tu kwa faida yako kuanzia ule mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Anasema hivi, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa, kumbe imani inaweza ikapungua, si ndio? Akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo nini? Pasipo shaka yoyote, maana mwenye haki ni kama wimbi la bahari lichukuliwalo na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama huyo asizani kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Mstari wa 8, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Anapozungumza hapa anasema aombe kwa imani pasipo shaka. Sasa ni mashaka mangapi tulionayo? Ndio hiyo nikatangulia kukuambia kwa nini tuna imani zenye mashaka. Unaweza ukatoka ibadani, ukatoka ibada labda ni ya kwanza au ni ya pili kwa namna ya utaratibu wa nani ya kwenu, ukatoka kanisa hili ukaenda kanisa lile lingine. Sikwambii ni vibaya, lakini ninachokizungumza imani. Kwa nini ninapozungumza imani, ungeamini katika ile neno ambalo umefundishwa lingekuwa ni neno la kwako la siku. Kwa nini Biblia inazungumza mahali fulani hivi kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu na kuwaadabisha. Lakini hapa anazungumza maneno gani? Anasema hivi, ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, kwa maana mwenye mashaka ni kama wimbi. Sasa kumbe kinachotusumbua ni mawimbi. Haleluya. Kinachosumbua ni mawimbi, au ni namna unavyoangalia kwa nje, ni namna ambayo unavyosema kwamba kweli nimeomba kwa habari ya kupata mume, lakini leo umri umezidi kusogea, yamkini leo nakaribia karibu miaka 40, nasema huyo mume labda yamkini mwingine umeshajikatia hata tamaa, unaomba sawa, au unapata neno la imani kama leo linanyanyua ka imani kako kidogo, lakini ukitoka nje hapa unasema hivi, kweli mimi na umri huu naweza nikapata tena mtoto kweli? Ukiangalia labda utaratibu wa serikali unasemaje kwamba kuna umri fulani ukifika kwamba wewe hauna uwezo kabisa wa kupata tena mtoto. Sasa kile kitu kinakurudisha nyuma. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu, hili neno limekuja makusudi kabisa, limekuja kwa ajili ya kunyanyua, ili hata kama madaktari wamesema, hata kama serikali imesema, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Kwamba hichi ndicho Mungu anachotaka tuone. Mungu angalii kama mwanadamu. Haleluya. Pale akili za mwanadamu zinapokuwa zimefika mwisho, akili za elimu ulionayo zinapofika mwisho, huwa Mungu ndo anaanziaga utaratibu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza hivi, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake. Anapozungumza hivyo, Anasema hivi kwenye mstari ambao tumeusoma, maana mtu asizani kwamba atapokea kitu kwa Bwana, kwa kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa kusitasita anakuwa ana njia mbili. Sasa sisi tumefundishwa kwa mujibu wa kitabu cha Yohana ile sura ya 14 ule mstari wa 6, Yesu anasema hii ndio njia, kweli na uzima. Kama ni njia, kweli na uzima, kwa mujibu wa Daudi wa Zaburi ya 119 ule wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia. Sasa kama yeye ndio njia kwa mujibu wa kitabu hichi cha Yohana, kwa nini unakuwa na njia mbili? Kwa nini leo utakuwa kanisani alafu kesho utakuwa mahali pengine? Oh, anaweza akakwambia, oh, hujapata mtoto, nenda kaangalia mahali. Nachokizungumza sasa, hicho ndicho mawimbi, hicho ndicho kinakokinzana na imani ambayo Mungu ameiachilia ndani ya kwetu. Kwa nini nataka nikuoneshe mtu wa Mungu anapozungumza ukisita, Mungu ana furaha, Mungu anaondoa. Sasa kama impendezi Mungu, Mungu hawezi kukujibu. Haleluya. Lakini ikiwa unakwenda ukiwa unamwamini Mungu, haina tofauti na kile kitabu cha waraka wa Yohana, anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwa Mungu, kwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatupa. Sawa sawa na mapenzi yake anatupa. Kwa sababu Biblia inasema si kila mtu asemaye Bwana Bwana. Wengine wanaweza kusema tulikuwa tunatoa mapepo kwa jina lako, tulikuwa tunahubiri kwa jina lako, tulikuwa tunaimba kwa jina lako, lakini yeye anasema siwajui. Aliyafanya mapenzi ya Baba, aliyesimama kwenye msingi wa imani. Kwa nini? Biblia inaniambia msingi mwingine hatuna ila Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza msingi ambao ni Kristo, ambao ndio kanisa tumeliacha. Tulikuwa tukihubiri kwa habari ya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ukija kanisani kwangu utapata magari. Hatusemi magari ni mabaya, lakini unaangalia yanatoka kwenye msingi upi. Ukija utapata hichi, ukija kanisani kwangu utapata mke mwema, ukija kwangu. Kwa hiyo hauendi kwa lengo la kumtafuta Mungu au kutafuta neno ili likupe maarifa, ili katikati ya yale maarifa likupe vile vyote ambavyo unavyovitaka, lakini kwamba unaenda kwa sababu ya kutaka vitu. Biblia inazungumza vinavyoonekanika ni vya muda. Nataka nikwambie utapata hivyo vyote, lakini utapata hasara ya nafsi yako. Biblia inakwambia itakufaidia nini ukipata ulimwengu wote na magari na majumba, hata tuseme mfano Arusha ikawa ni ya kwako, lakini ukapata hasara ya nafsi. Nachokizungumza ni kwa habari ya kumwangalia Yesu mwenye kuianzilisha na mwenye kuitimiza imani yetu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nini nataka uone mtu wa Mungu? Kwa leo ninakuwekea tu kama msingi, ili Mungu akitupa neema tena tutaangalia upana wa imani. Kwa nini tunazungumza swala la imani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumza maneno haya, ina maana kuna hatua anataka kutupa. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Luka, ili tumalizie hapo, Luka ile sura ya 17 na ule wa 6. Anasema mitume wakamwambia Bwana, tuongeze imani. Bwana akasema, mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, nao ungefanya nini? Ungewatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoona kwa habari hapa, tunaona kuna kipengele cha upungufu wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa mtu wa Mungu? Kuna mtu ananielewa hata kidogo? Kuna mtu anapata kitu? Kuna mtu atavuka? Anasema Bwana tuongezee imani. Ukishaona mahali pa kuongeza, kwa maana nyingine nimepungua, si ndio? Hayo maneno ndio ambayo Yesu alimwombea Petro. Akamwambia Petro, ninakuombea wewe Ili kwamba imani yako isije katindika, isije kasimama mahali pamoja. Mtumishi amekuwa akitufundisha hapa kwa habari ya Roho Mtakatifu na vitu ambavyo vimebebwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vitu ambavyo vimekaa ndani yake, unaweza ukapata tu kimoja ukarizika. Yamkini ni kweli basi na kwamba utakuwa umeamini tu ukaokoka, ukaona basi inatosha, lakini kuna zaidi yapo, kuna zaidi ya kuendelea kumtafuta Mungu. Kwa nini? Ili kwamba imani ya kwako izidi kuongezeka. Yamkini kwamba ulimwamini kwenye kipande kimoja kwamba Yesu anaokoa, sawa, lakini kwamba Yesu huyu huyu anayeokoa pia anabariki. Yesu huyu ambaye anaokoa anafungua. Yesu huyu ambaye anaokoa anaponya. Yesu huyu ambaye anayeokoa anafungua vile ambavyo vimefungwa na ufalme wa giza miaka na miaka, ana uwezo wa kuvifungua na kuvirudisha tena. Yesu huyu huyu ambaye anayeokoa anafufua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si tuliona alimfufua Lazaro, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Alimfufua Lazaro. Kilichosaidia pale, yule ndugu yake Martha alimwambia Yesu, kama ungalikuwepo ndugu yangu asingefanya nini? Asingekufa. Kama ungelikuwepo. Labda majira ambayo alikuwa akimfuata Yesu, Yesu alijua kwamba anataka kwenda kufanya kitu cha tofauti, anataka kwenda kufanya kitu ili kwamba lamkini kanisa, yamkini lingekuwa la majira haya, kwamba wakaona mahali ambapo mtu amekufa akafufuliwa. Nataka nikwambie, kwa kuamini hicho ndio ungeona watu wangejirundika kwa habari ya kwenda kuangalia muujiza wa mtu ambaye amefufuliwa. Yamkini majira yale Yesu alikuwa na sababu na mtu mmoja, au alitaka kujidhihirisha kwamba ni Mungu mwenye nguvu zote, ni yeye ambaye hashindwi na chochote. Ndio maana akamwacha, si kumwacha tu, akamwacha akafa, alafu baada ya kufa akamwacha azikwe kabisa, ili kwamba akili za wanadamu, akili za wale watu ziishie hapo, ili kwamba wanapona kwamba ni mwisho, kwamba hata Yesu alivyokuwa anamwambia Martha ninakuja sasa, yamkini kwamba majira yale alikuwa anasema labda akieleweki sana, akiingia akilini kwake anamwambia leo ni siku ya 4, hata kunuka anafanya nini? Ananuka. Ni kitu ambacho nataka nikwambie hata wewe hapo. Sijui kama ungeona ni kitu rahisi rahisi. Sio rahisi. Ni rahisi. Sio kitu nini? Rahisi. Lakini Yesu alikuwa anajua kwa sababu ana uhakika. Haleluya. Mwambie mwenzako alikuwa na uhakika. Ana uhakika. Mwambie kwa imani kabisa. Alikuwa na uhakika. Ndio maana alivyokuja akaona hawa watu hata wamekaa hapa wanaweza wasinielewe sana, akawatoa wote. Ndio maana akawatoa wote. Alivyowatoa ni kwa sababu aliangalia upungufu wa imani walionazo. Akasogelea kwenye ile kaburi, akamuita Lazaro, akamshukuru Mungu, akamuita Lazaro toka. Baada ya kutoka akiwa amefungwa, akawaambia wale watu, mfungueni sanda na leso aondoke. Ndipo wakaamini. Bwana Yesu atusaidie. Ndivyo ilivyo kwa watu wengi. Huwa hatuamini katika neno la Mungu, tunaamini katika vitu, tunaamini katika vitendo vya imani. Ashukuriwe Mungu tu. Mbeba maono huduma hii, hata kikifanyika kitendo cha imani ni ambacho Roho amemuongoza, lakini si kufanya ni vitu vya kuzoelea. Kwa nini? Anataka kututengeneza kwenye neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kututengeneza kwenye neno, si kwenye vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anasema kwenye vitu ni vya muda? Nataka nikwambie mama ulioko mahali hapa, hicho unachokipitia ni cha muda, hakiko kwa ajili ya kukuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kiko kwa ajili ya kukuimarisha. Amen. Kiko kwa ajili ya kukutoa hatua nyingine.
iko kwa ajili ya kukupa hatua. Binti ulioko mahali hapa ambayo yamkini kwamba umemwomba Mungu, ukatoa na sadaka, ukafanya vitendo vya imani, ukachukua na picha, yamkini mwingine ukamweka hata na kwenye fruto. Nataka nikuambie hizo zote zinatokea ni kwa ajili ya kukuimarisha, sio kwa ajili ya kukuondoa na kukuondoa tumaini. Bado liko tumaini kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wewe ambao unaopitia hicho unachopitia, mtu wa Mungu, amini tu, amini leo, anza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si kana kwamba ifikie mahali kwamba nini tunachosisitiza kwa habari ya kufundishwa kwenye swala la imani, ili kwamba utakapokuwa unaongozwa maombi, ukianza kuomba vuka, achiwa mahali, wewe ndio unajua ni wapi ambapo unapopapitia. Pale ambapo pamekuwa ni pagumu, ndio hapo unapatakiwa kupambana napo, au unapopatakiwa tanuka kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi aliyoko madhabahuni hawezi kujua shida ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unajua uchungu na mahali ambapo unapopitia, umebezwa kiasi gani, umetukanwa kiasi gani, umedharauliwa kiasi gani. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, Mungu yuko kwa ajili ya kukuvusha. Shida iko kwangu na kwako kwa kutokuamini, lakini leo ukiamini, hicho chote ambacho kimekusumbua, hicho ambacho kimekutesa kwa muda mrefu, nataka nikwambie leo amini, alafu uone ukivuka. Omba kwa kuamini, alafu kesho ubaki hapo. Haleluya. Usiombe na kubaki hapo. Haina tofauti hivi kwamba ukidondoka chini au watoto, labda nizungumzie watoto kwa sababu naona watu wengine wameniangalia sana. Watoto wakidondoka, huwa unamnyanyuaga, unamkunguta vumbi, unamwambia tembee, si ndio? Si ndio? Sasa nawe kwa nini unaanguka kwenye kajaribu, unakaa hapo hapo? Hebu nyanyuka, kunguta mavumbi, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini tunapopitia kwenye haya hizi changamoto, nataka nikuambie ni kwa ajili ya kutuimarisha, ni kwa ajili ya kututengenezea msuli, ili uwe na ushuhuda. Kesho unaweza ukamweleza mtu ukamwambia kaka jaribu akani kadogo sana, yule mtu anaweza asikuelewe sana, lakini kwa sababu wewe unaye Kristo unaviona vitu vyote ni vidogo kabisa. Unaona kwa Mungu yote yanawezekanika. Yeye yamkini labda alikuwa anaona kwamba ni majira yeye kwenda kujiua, yamkini ni majira ambayo ya yeye kuanza kukata tamaa. Oh, unamnyanyua tena, unamwambia kwa sababu kama Kristo alimwombea Petro akamwambia nakuombea wewe Petro, ili kwamba imani yako isitindike, ili kwamba utakapoongoka wewe Petro ukawaimarishe ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambazo tunazopitia au kufundishwa kwenye madhabahu ya Adonai, ili kwamba utakapokuwa na imani utaimarisha ndugu zako ambao wako hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba haijalishi leo ukoje, haijalishi leo una kiatu kimoja tu, kwamba unakivaa karibu kila leo, lakini nataka nikwambie muamini Mungu, viatu viko zaidi ya hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi leo watu wanakuonaje, haijalishi wanakudharau, haijalishi, lakini iko kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kesho iliyo njema kabisa. Kesho yako nataka nikwambie ni njema kuliko leo. Haleluya. Mwambie mwenzako ili jaribu ninalolipitia. Oh, Biblia inasema hapa tunapita tu, hatuna mji udumuo. Kwa damu ya Yesu tunautarajia mji unaokuja, kwa damu ya Yesu ambao usiotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Hicho ndicho Mungu anachokiangalia. Lakini je, akija kwako ataiona imani? Ili kwamba Mungu akujibu, anaangalia sawa sawa na imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho Mungu anachokitafuta. Kuna mtu ananielewa hata kidogo? Ina vipengele vingi. Yaani hapa nimegusia tu kipengele kimoja, kwamba hapa tunapoona kuna mitume wakamwambia Bwana utuongezee imani. Kama ulikuwa na imani kadogo, leo umesikia imeongezeka, si ndio? Kesho tena ukija ukasikia tena kwa habari ya mtumishi mwingine anafundisha, imani yako inaongezeka, si ndio? Ikiwa inaongezeka, lazima wewe utofautishe na yule ambaye yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima utofautishe. Kwa nini Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia? Yule ambaye yuko mahali hapa asikii kwa habari ya neno hili, imani yake inajengeka kwenye vitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima Tutofautishwe. Haleluya. Ni lazima mimi na wewe ambao tunaomwamini Kristo, ambao tunaitwa kwa jina lake, tutofautishwe kwamba leo yamkini umelala njaa, lakini usikate tamaa, usiache kwa habari ya kutokuomba. Omba, umelala njaa, kesho hutalala na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwa nini Mungu kesho anafanyika njia pasipokuwa na njia? Yesu anakunyanyua pale, anachoangalia ni imani, usije ukabaki hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi alituongoza jana hapa, na ni zaburi ambayo wengi tunaisoma sana. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli, sintaogopa nini? Mabaya, kwa maana uko pamoja na mimi. Nataka nikwambie hata sasa Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Yuko hapo pamoja na wewe kwa ajili ya kukunyanyua, mtu wa Mungu. Yuko hapo kwa ajili ya kuangalia hicho ambacho kimekuwa ni changamoto. Hebu leo mkabidhi Bwana. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa nini unakubali kubeba mzigo wakati Yesu yupo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema lete. Hebu hicho kutokuamini kwako, hebu leo mkabidhi Yesu. Mwambie Yesu, leo nimekuja, nimelisikia neno lako, nisaidie kwa kutokuamini kwangu, nisaidie kwa kutokuamini kwangu. Ni kweli ni muda mrefu nimekuwa nikiyasikia maneno yako, yanatokea siku hili, yanapitia ile huko. Ni kweli nimehubiriwa kwa muda mrefu, haina tofauti hivi. Hebu tuangalie mstari huu alafu tumalizie, tuingie kwenye maombi. Waebrania nadhani. Yes. Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 2. Anasema kwa maana ni kweli. Anasemaje? Au tujafika. Waebrania sura ya 4 mstari wa 2. Nitakuwa nimeenda haraka sana. Kama umefika sema amina au punga mkono wako namna hii. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile, kama ulivyohubiriwa kanisani kwako, umehubiriwa hapa Adonai muda mrefu kuanzia Januari, au umekuja mwezi wa 7 au mwezi wa 9. Anasema kwa maana ni kweli nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyikana na nini? Na imani ndani yao waliosikia. Kumbe unaweza ukaenda kanisani ukasikia mahubiri kweli, mtumishi wa Mungu au mchungaji au nabii au mtume au paroko akahubiri mpaka majasho yakamtoka, lakini lile neno lisikufae. Alikufai kwa sababu gani? Kwa sababu hauliingizi kwenye imani. Ili kwamba likufae ni lazima ulichanganye kwenye imani. Ukilichanganya kwenye imani linakuwa la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema lile neno alikuwafaa wao kwa sababu alikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Ndio maana tumezungumza kwa habari ya ule mwanzo ambao nilikuwa nakuwekea kama msingi. Anapozungumza anasema imani chanzo chake ni kusikia. Ni kweli kabisa, tumesikia kama tulivyosikia leo, lakini embu nenda kaingiza kwenye matendo. Embu amini kwa habari ya ule ugonjwa leo kwamba ukiomba umeondoka, alafu uone kama ukigusa tena hapo kama utauona. Nataka nikwambie ni watu wengi tunagomaga hapo. Hapo hapo ndipo tunapopigwa chenga na shetani kwa kutokuamini, labda mpaka ukaekewe mkono na mtumishi au mpaka ukaone mtumishi, labda uonane naye umueleze vya kumueleza. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, si vibaya kwenda kumweleza mtumishi, kwa sababu Biblia inasema kila mwanafunzi na mshirikishe nini mkufunzi wake katika mema, kama ni ushuhuda au ni jambo fulani ambalo la nani, lakini si kana kwamba umeshaongozwa maombi mahali hapa, umeomba wewe binafsi. Amini, chukua kitendo cha imani, ondoka, alafu rudi, angalia pale palipokuwa panauma kama patakuwa tena hivyo. Nini shida inayokuja hapa? Anasema lile neno alikuwafaa wao kwa sababu alikuchanganyikana na imani. Hebu leo chukua haya maneno, hebu changanya na imani ndani yako, alafu uone kama kesho utakuwa tena hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anapozungumza maneno haya, nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa leo tunaenda kuomba, alafu ugonjwa unaondoka hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ugonjwa unamwacha hapa hapa. Kama ni tatizo kubwa, wewe amini katika Mungu kwamba hilo tatizo limeondoka, alafu uone aina tofauti na Yesu alivyokuwa na wale wanafunzi. Yalikuwa majira kama haya, akawa amepita akaukemea mtini ambao alikuta hauna matunda. Lakini wakina Petro wakaangalia tu, wakaona kama huyu mtu anaigiza. Lakini walipoamka asubuhi, Petro huyo huyo akaja akasema, ule mtini ulioukemea jioni umenyauka. Akamwambia, sikuambia mkiwa na imani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba simama kwa miguu yako. Weka vitu vyako vizuri. Weka vitu vyako vizuri. Hebu fuatana na mimi maombi haya. Sema Bwana Yesu. Omba kwa imani. Sema Bwana Yesu, wewe ni mkuu wa uzima. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Kwa damu ya Yesu nimelisikia neno lako. Ni kweli kabisa, mimi fulani nimekaa hapo kwa muda mrefu, lakini leo nimelisikia neno lako. Nimekuwa ni mtu wa kusitasita, nimekuwa ni mtu wa njia mbili. Leo hii ninaomba unisamehe kwa kutokuamini kwangu. Ninaomba unisamehe kwa kutokuamini kwangu kwa damu ya Yesu. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, kwa njia ya nje ninaonekanika kwamba ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Tumelisikia neno lako, tumelisikia neno lako. Kwa damu ya Yesu nisaidie kutokuamini kwangu. Kwa damu ya Yesu, pale ambapo nimepungukiwa na imani, ninarudi kwako. Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana umesema pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Kwa damu ya Yesu, ni muda mrefu nimetembea pasipo imani. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo hii mimi fulani ninanyanyuka tena, ninanyanyuka tena, ili kwa habari ya ugonjwa nilio nao ambao umetembea na mimi kwa muda mrefu, leo hii ninaomba kwa imani, kwa damu ya Yesu, nikichanganya na neno lako nililolisikia. Ewe ugonjwa, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Kwa damu ya Yesu, leo hii hauna nafasi kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda kwa Mungu, hebu semeshe hicho ambacho kimekaa ndani yako. Nenda kwa imani kabisa, hebu kisemeshe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. E Mungu uliye hai, wako watoto wako e Bwana, tumepita kwenye madeni muda mrefu, lakini unasema ukiwa na imani utauambia mlima ng'oka, huo mlima wa madeni ambao umekaa juu ya watoto wako wa kike na wa kiume. E Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba kwa imani e Bwana, tukihamisha hayo madeni kwa damu ya Yesu Kristo, ukafanyike njia e Bwana ya watoto wako pasipokuwa na njia, ili kwamba ukapiga hatua moja zaidi. Damu ya Yesu Kristo. Wako ambaye Bwana Mungu wamekuomba kwa muda mrefu kwa habari ya kuolewa, kwa habari ya kuingia kwenye ndoa, wametamkiwa maneno mabaya, lakini leo Kristo Yesu, Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, waliosema si vyema mtu awe peke yake, utamfanyia msaidizi wako wasaidizi Bwana. Na naomba kwa imani Bwana, wako vijana ambao yamkini Mungu wa milele yote, kwa damu ya Yesu Kristo wamepita walipopita, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mungu tusaidie kutokuamini kwetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Yuko mama anahitaji kuongezwa imani, yuko ambaye imani yake imetindika, yamkini Bwana amekuja tu kwa sababu ana mahali pa kwenda, amekosa ujanja. Yesu, leo ninaomba ukanyanyue imani ya mama huyo, ukanyanyue imani ya baba huyo kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na hizo kwamba ni changamoto zimepita, si kwa ajili ya kutuua, ni kwa ajili ya kutuimarisha. Omba tu, omba tu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Mwambie Mungu, mweleze Mungu yuko mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Mwambie tu Mungu, mwambie tu Mungu, mwambie tu Mungu, mweleze, mweleze kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema njoni tusemezane, asema Bwana, asema Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Mweleze, mweleze, mweleze haja ya moyo wako. Mimi sijui haja ya moyo wako, sijui shauku ya moyo wako. Hebu mweleze kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaomba kama kuna mtu ambaye mgonjwa au kuna ndugu yako, ninaomba sogea kwenye madhabahu. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Sogea kwenye madhabahu kwa imani kabisa, kwa damu ya Yesu. Sina la kukushawishi. Oh, ukifika kwenye madhabahu kwa jina la Yesu Kristo, weka mkono wako mahali panapouma, weka mkono wako mahali panapouma, weka mkono wako mahali panapouma, weka mkono wako mahali panapouma. Iko nguvu ya Mungu ya kuponya, iko nguvu ya Mungu ya kuponya kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Weka mkono wako mahali panapouma kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Huo ugonjwa ukakuacha saa hii kwa damu ya mwana-kondoo. Huo ugonjwa ukakuacha saa hii. Huo ugonjwa ni nini juu ya jina la Bwana? Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Weka mkono mahali panapouma. Kama unaumwa sehemu tofauti tofauti, weka mkono kwenye kichwa, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na tuliobaki kwenye nyuma, nyosha mikono yako mbele ya watu. Nyosha mikono mbele yao. Nyosha mikono mbele yao. Wewe uliofika mahali hapa, funika macho yako, muamini Mungu, fuatana na mimi maombi haya. Fuatana na mimi maombi haya kwa imani. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni mkuu wa uzima. Leo hii nimelisikia neno lako, na mimi fulani ninaamini neno lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ugonjwa wowote uliokaa juu yangu, ugonjwa wa mauti, ugonjwa wa kipepo, ugonjwa wa kichawi, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa hauna nafasi kwenye mwili wangu, hauna nafasi kwenye mwili wangu, kwa damu ya Yesu. Leo hii ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia kifua, achia macho, achia tumbo la uzazi, achia figo, achia ini, achia viungo, jina la Yesu. Achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Achia, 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 endelea kuomba, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Oh, unapoomba inaachia, unapoomba inaachia kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, achia kwa damu ya mwana kondoo. Achia tumbo hilo, achia kizazi hicho kwa damu ya mwana kondoo. Mwachia hiyo mama kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Achia hiyo baba, achia hiyo macho kwa damu ya mwana kondoo. Achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa yanayokuja kwenye majira yaliyofungwa na wachawi, toka, achia, toka, achia, toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Na ng'oa magonjwa yote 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Achia maisha yao kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Umesema utaweka magonjwa ya Kimisri ndani yenu kwa damu ya mwana kondoo. Hayo magonjwa yote nang'oa, nang'oa hayo magonjwa yote, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa damu ya mwana kondoo. Hayana nafasi kwa damu ya mwana kondoo, hayana nafasi. Nayaamuru, nayatoa, nayapeleka kwa maadui kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naamuru ugonjwa kwa jina la Yesu naamuru ugonjwa, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake. Magonjwa yaliyojificha kwenye pumzi, kwa jina la Yesu, kwenye Ondoka haraka, toka achia, toka achia, toka achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naamuru roho zozote zilizojificha kwenye miguu yako, mitambo uliokanyaga kwenye njia yako, kwa jina la Yesu naamuru huo ugonjwa ung'ooke, huo ugonjwa ung'ooke, toka achia, toka achia, toka achia. Rapashanda naramandorobosaka rapashanda rabasaka. Mapepo ya magonjwa yanaondoka, mapepo ya magonjwa yanaondoka, udhaifu wa kila namna ninaamuru kwa jina la Yesu, naamuru kwa jina la Yesu, toka achia nafsi yake, toka achia nafsi yake, toka achia miguu yake, toka achia miguu yake kwa jina la Yesu. Pepo hiyo roho kama giza iliyokaa juu yako, hiyo huo ukungu ninauondoa kwa jina la Yesu, nauondoa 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 kwa jina la Yesu Kristo. Toka achia shingo yake, toka achia kichwa chake, toka achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Fire, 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 fire. Yanaondoka, yanakimbia kwa jina la Yesu. Mapepo hizo roho zinaondoka kwa jina la Yesu. Achia familia yake, achia uzao, achia uzao, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake. My God, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mapepo mlioiba nywele zake, kwa jina la Yesu, huo ugonjwa wa kichwa walikunyoa usiku, kwa jina la Yesu naamuru hayo magonjwa ondoke, hayo magonjwa ondoke, hayo magonjwa ondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayo magonjwa, hayo magonjwa, hayo magonjwa yaondoke juu yako, yaondoke juu yako kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaomba kwa imani kwa jina la Yesu, tamka neno, huo ugonjwa unaondoka kwa mume wako, kwa mama yako, kwa baba yako, kwa watoto wako. Huo ugonjwa unaondoka, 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 unaondoka kwa jina la Yesu. Naona kivuli kinakimbia, kivuli cha magonjwa, kivuli cha mauti, kwa jina la Yesu hicho kinakimbia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kimbia, toka haraka, toka haraka, toka haraka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwenye mikono yake, ondoka kwenye mikono yake, ondoka kwenye mikono yake kwa jina la Yesu, kwenye miguu yake, achia macho yake, achia macho yake, achia macho yake, achia, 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 achia maisha yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Joka lolote linaoratibu mauti na magonjwa, ninaamuru kwenye ulimwengu wa roho, joka lolote ambalo linafanya vita majira ya usiku, kwa jina la Yesu, joka, joka lolote, joka la mauti, joka la mauti, joka rukae, aondoke haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, toka achia, toka achia, ewe joka, ewe joka, ewe joka, kimbia kwa jina la Yesu, ewe joka, ewe joka, ewe joka.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, natangaza uzima, natangaza nuru ya Kristo Yesu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu fanya kitendo cha imani, rudi kwenye kiti, angalia pale palikuwa panauma, kama pako tena, angalia tena ile hali uliyokuwa nayo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba wako, shika na sadaka yako.